Ngoja nikupe kisa kimoja cha juzi ili ujue. Kuna jamaa mmoja anaitwa Spider. Na huyu jamaa kama utaniruhusu nitaangana mpaka hapa kumpigia. Yule jamaa alinisaidia mimi. Mimi wakati natoka mazoezini Jumamosi narudi nyumbani nilizidiwa sana.
Pole.
Sana. Sikuwa najua ni pressure, ilikuwa kifua. Pressure, kifua, homa, haikujulikana ni nini.
Ndio.
Sikulala. Nimeenda hospitali hamna kitu. Asubuhi nimeamka nimezidiwa. Nikajikongoja hivyo hivyo, nikaomba omba dua, nikajikongoja, nikaenda kambini saa 4. Nikakutana na Spider, anavaaga kanzu nyeupe na bana jichora na kidude.
Na
Nikamtafuta Spider, nikaenda juu gorofani, tulipanga hoteli fulani hivi tulikodi pale. Iko pale siwezi kuitaja, lakini tukakaa kule.
Ndio.
Spider akaniambia ngoja nikusomee. Kanisomea dua kwanza, ilinunuliwa, akanunua maji mapya. Hali ilikuwa mbaya sana, nilikuwa siwezi kutoka hata nje.
Ndio, pole sana.
Akakaa chini hivi, akakaa kwenye kiti akanisomea, afu akachukua maji, baadaye akaenda akanawa, nikanywa. Hali yangu ikaanza kubadilika kuwa nzuri. Alhamdulillah nikaenda mpaka sasa hivi unavyoona, lakini nilikuwa siwezi kunyanyua hata mguu kwenda. Ndio maana nikwambia je, hivyo vitu vipo na nashukuru Mungu yule Spider kama niona, Mungu ambariki, alinisaidia sana kwa sababu bila hivyo nilikuwa narudishwa nyumbani nisiendelee na mchezo.
Ndio. Ndio.
Ehe, lakini yeye alinisomea dua, baada ya saa moja nikarecover nikawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo yoyote unaoona anaendelea ni kwamba chochote kinatakiwa kianze na dua. Jicho tu linaweza likawa ni hasadi tosha.
Ndio. Hasadi.
Yani kwamba kutamani kitu cha mtu kwa ubaya.
Aya. Mwarabu, tunaelekea katika dirisha dogo la usajili.
Ndio.
Namna ambavyo ulivyokitazama kikosi chako cha wekundu wa Msimbazi Simba, maneno yamekuwa ni mengi. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema Elie Mpanzu kiwango chake kwa hivi sasa tangu arejee ndani ya Simba msimu huu hana maajabu hayo.
Yes, Mpanzu kiwango chake kimekuwa kinapanda na kushuka mechi na mechi. Kuna mechi anacheza vizuri, kuna mechi anafanya vibaya. Kuna muda washabiki wanataka furaha siku zote. Yaani at least leo, kesho, kesho kutwa labda ufeli kidogo. Lakini ukiwa unaangusha washabiki kwenye mechi muhimu lazima waanze kumind. Yes. Mimi ni mmoja wapo pia ambaye nilichukizwa na kiwango chake, na sio mimi na wengi tu. Ikafika stage na mimi mpaka nikasema sehemu kama anahitaji kuondoka mwache aende. Simba wamepita watu wengi sana. Simba wamepita Samatta. Simba kwa kuna John Bocco, mtu ambaye anaongoza kwa magoli muda wote hapa ligi kuu ya Tanzania.
Magoli.
Kagere ambaye alikuwa ameshinda mfululizo kiatu cha mfungaji bora.
Ndio.
Okwi alikuwa anashinda 10 plus goals. Kuna Miquissone Luis Chama ambaye mpaka sasa hakuna namba 10 yoyote Tanzania mpaka sasa kwa miaka hii kipindi toka Chama aje amefanya makubwa zaidi ya Chama.
Oi.
Lakini kama ni yeye anahitaji kuondoka, wacha mruhusu aende. Sisi Simba tunashukuru Mungu hatuna kaida ya kubembeleza mchezaji. Ndio iko kitu hatukung'ang'anii.
Young Africans wanampigia chapuo lakini.
Usinitafutie maneno kwamba nimesema ataenda Yanga, hapana. Nimesema kama anataka kuondoka, lakini bado ni mchezaji wa Simba Sports Club, Mpanzu, na washabiki wanampenda, lakini washabiki wanapopiga kelele wanataka arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Simba
Sisi tunaamini Mpanzu ni mchezaji mzuri na kila anachokitoa msimu huu sio ambacho anachotakiwa kukitoa. Tunajua anaweza kukitoa zaidi na zaidi.
Inoki Inonga Baka anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba kurejea ndani ya kikosi hicho.
Sijamuona kwa muda mrefu akicheza mpira, lakini mara ya mwisho akiniambia kwa level aliondoka nayo kama ndio iko nayo ile nitakataa, kwa sababu Simba ndio imemfanya aliitwa timu ya Taifa Stars na ya Kongo, sorry, aliitwa timu ya Kongo DRC baada ya kutoka Simba aliitwa, lakini hali yake ikawa mbaya, ameachwa kule.
Si timu ya kwao ya Kongo.
Nakupa fundisho moja. Ukipata kipya cha thamani usikidharau. Yaani afu chengine, ondoka sehemu nzuri. Ondoka sehemu kwa uzuri. Umeelewa? Kama angekuwa ameondoka kwa uzuri, basi angerudi Simba kwa uzuri. Siamini kama Simba wanaweza kumsajili.
Lakini si anaonekana na mapenzi bado na Simba.
Yale sio mapenzi.
Ni mahaba.
Hapana, ile shida kwamba anahitaji kurudi kwenye hali yake aliyokuwa nayo mwanzo. Unajua Simba wachezaji wengi hapa Tanzania, sio Tanzania, sijui ni hata Afrika Mashariki. Hebu niambie timu gani ambayo inaongoza kwa kutoa wachezaji kwenda mbali zaidi? Samatta katoka hapa hapa Simba.
Ndio.
Umeelewa?
Na anashine kweli nje.
Luis Miquissone ameenda kucheza Al Ahly. Ukizungumzia Al Ahly ujue ndio unaizungumzia Real Madrid ya Ulaya. Ndio Al Ahly unaizungumzia sasa. Hapa Afrika sasa utacheza timu gani kubwa zaidi ya Al Ahly? Ukicheza Al Ahly ndio umecheza timu kubwa kuliko timu yoyote hapa Afrika. Ndio inaongoza kwa bajeti, inaongoza kwa makombe, inaongoza kwa kila mafanikio yote.
Ndio.
Al Ahly ndio inaongoza. Umemtoa Chama umempeleka RS Berkane. Berkane sasa hivi angalia moto wake ulipokuwa. Una Okwi Anakuja Simba anaondoka mpaka kauzwa akaenda kuuzwa Denmark. Umeelewa kama Okwi amecheza ligi ya Denmark ujue.
Ndio. Ni zao la Msimbazi.
Sasa hivi tuna kijana mdogo huyu hapa. Nani? Morris Abraham.
Abraham.
Ni kijana ambaye tunamuonea mbali sana. Mimi sitaacha kusema, hii ni radio kama ya tatu nasema.
Ndio.
Jicho langu linamuona kabisa Morris kuwa MVP wa ligi.
Msimu huu.
Nakwambia msimu huu jicho langu linamuona kabisa Morris kuwa MVP wa ligi. Sitaacha kusema hii kauli, hii ni radio kama ya tatu nasema.
Morris Abraham
Ni kuwa MVP wa ligi.
mbele hapako.
Nani?
Mbele hapakome.
Wanatajia wazee bana.
Simba boreshe maeneo gani zaidi ndani ya dirisha dogo hili la usajili, namna ambavyo unavyolitazama?
Natamani kwa sababu Abdrazaki Hamza anaonekana atakaa nje kwa muda. Natamani tupate sentafu ambaye atasaidiana na Nangu pamoja na Rushine De Reuck. Na inshallah Rushine De Reuck nafikiri mpaka ligi kirudi atakuwa kasharejea kwenye hali yake. Natamani tupate kiungo ambaye sina mashaka kwenye kiungo wa kabaji, ila nahitaji kupata namba 8 ambaye anaweza kupush kupeleka mpira mbele, mnyumbulifu ambaye natamani hivyo. Afu basi wachezaji wawili tunatamani kupata, kwa sababu naamini mpaka hii karibuni hapa Januari kuelekea Februari, nafikiri hizi mechi za CAF Champions League February, Kamara atakuwa kasharudi goalkeeper.
Ndani ya dirisha hili dogo. Ndio.
Nahitaji kupata center half moja, ikiwezekana na yes, nimesahau. Namwamini sana Mligo, kijana mwenye nguvu kubwa, lakini natamani tungepata fullback namba 3 mwenye uzoefu. Hata kama atakuwa umri wake umeenda kidogo, hata kama umri wake utakuwa umeenda kidogo, lakini ni mtu ambaye anaweza kumpush Mligo akawa bora zaidi kupata experience kwamba haya mashindano ni makubwa hivi na hivi.
Ndio.
Natamani hivyo. Hivyo ndo sehemu zangu tatu muhimu. Namba 3 ya kumsaidia Mligo.
Go.
Naamini Kapombe kwa hii msimu uliobakia hii bado hizi mechi zote anazimudu mwenyewe, lakini inshallah mwakani tunahitaji fullback ambaye atachuana na Kapombe, ambaye aweze kumpa mapumziko, kwa sababu Kapombe akikosa mechi ule upande unaona kabisa umepwaya.
Duchu bado.
Kwangu mimi sina shida yoyote na Duchu, lakini
Ana kazi ya ziada.
kuna kazi kubwa sana jinsi anavyocheza. Ule upande kama Kapombe akikosekana unakuwa mbovu sana, yaani kwenye kushambulia mpaka kwenye kukaba. Natamani Kapombe apatikane mrisi wake, na pia natamani Mligo apate mtu ambaye kumpa uzoefu. Pia natamani tupate namba 8 ambaye anaweza kuchukua mipira kusogeza. Yaani ni mtu ambaye labda nikueleweshe, wakati tunamsajili Lalbwalia alikuwa anacheza namba 8 kipindi kile ilikuwa na kina Chama.
Nani? Ndio.
Yes, alikuwa yule mtu ambaye anaweza akachukua mpira akasogea, au kuna muda ambao timu ikiwa na mpira, I mean timu ikiwa na mpira, wakati Pantev yupo alikuwa anamchezeshaga huwa namba 8, timu ilikuwa inasogea kwa kasi. Ila tatizo tu timu ikiwa haina mpira ndio ilikuwa shida.
Zuko?
Kwa hiyo unahitaji mtu ambaye anaweza kusogeza mipira mbele, lakini pia ana uwezo wa kukaba pia.
Ndio.
Labda kama tumzungumzie mfano mfupi
Fabrice Luamba Ngoma.
Ngoma kwenye ubora wake tunahitaji mtu kama yule. Basi hiyo ndo tatizo tu hapo lilipo.
Mwarabu, tumalizie na timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, siku hii ya leo tunacheza.
Kila la yes, niliongea muda si mrefu na nilichat na ndugu yangu hapa kocha Shavi. Alhamdulillah kila kitu kiko sawa na niliwasikia leo, nilimsikia Kibu Dennis pia, maandalizi mazuri. Najua ndugu zangu wapo katika hali ambayo leo ya pressure haikatali, tunakutana tunacheza na taifa kubwa Nigeria ambayo imefanya mambo mengi hapa Afrika, ina wachezaji wengi wazuri, lakini wakumbuke sisi tuko nyuma yao, tunaombea dua na tunaamini nguvu yao. Kila laheri kwao, Mungu awasimamie. Chochote wanachoanza waanze na dua. Hilo ndo naweza nikasema na nawatakia ushindi.
Naziona ngapi leo?
Siwezi kusema naziona ngapi, lakini kwenye haya mashindano hakikisha usiache pointi. Ukikosa tatu basi chukua moja, itakusaidia.
Dube jana ameshinda.
Hajashinda, amefunga goli.
Amefunga.
Yaani kushinda ina maana kashinda, ameshinda mechi.
Amefunga. Ni Kiswahili tu, amefunga.
Ameshinda goli, lakini mwisho wa siku
Sare.
ameondoka sare. Kumbe hujaona Salah siingia kaingia dakika Salah kaingia dakika 88 si 89. Kama hapa goli sio dakika 89 sema 2-1.
2-1.
Salah ameshinda. Wameondoka. Kwa hiyo Taifa Stars kitu ambacho kikubwa, wakiona alama tatu ni ngumu basi achukue moja. Hizo nyingine mbeleni zinakuwa yani Mashindano haya umeona ukachukua moja hapa, ukachukua moja kwa Tunisia, ukapambana na Uganda, ukachukua zako tatu. Ukapambana hiyo kwa sababu mechi ya mwisho unacheza kama finali. Umeelewa? Ukiwa una uhakika wa kupata pointi 5, umeenda vizuri. Hata 4 nafikiri unaweza kwenda, inategemea na matokeo ya mtu mwingine. Yes, kikubwa usiruhusu magoli ovyo. Basi hilo ndio jambo la msingi.
Shukrani sana Mwindi. Mwarabu.
Wewe. Kwani yule baba akakupa nini wewe? Baba akakupa nini?
Si mwana ubaya ubwela. Alionekana Qatar.
Sa hata kama yule baba akakupa nini, kila unanitaja jina lake, unanitaja jina lake. Kwa nini?
Haya bwana. Yes, wakati wote huu ulikuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati. Siku hii leo nilikuwa na Mwarabu wa Simba. Tumezungumza mengi kuhusiana na kikosi chake cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia hakuacha kuzungumzia mchezo wa siku ya Jumapili ambapo wao kama mainfluencer wa Wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kuondoka na kombe. Lakini leo ni timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ametakia heri na mwanzo mzuri kwa mwalimu wetu Gamondi aweze kufanya vizuri na pengine tukaweza kuondoka na ushindi. Nyuma ya kamera amesimama Sultani Goma ambaye anasababisha kila kitu kinakwenda vizuri kweli kweli, kinakwenda sawa sawa. Lakini wewe mtazamaji, kama hujajua, Sultani siku hii ya leo ametoka Chikopa kweli kweli. Anabonge msalaba pale kati, ametisha.